Mjomba, mjomba, hebu jifunze kusema no. Kusema no, kusema hapana, haiwezekani. Yaani kukataa, jifunze. Unajua wazazi wetu waliendelea kwa kuwa walikuwa wanajua kusema no, hapana. Watu wakabaki kuwaita tu kwamba yule mzee Mkuda, mzee mnoko kweli, mzee bahili. Lakini ukiangalia generation yao wamefanya mambo makubwa sana ambayo sisi bado tunahangaika kuyafanya kuweza kuwafikia wao. Yote hayo kwa ajili ya ukuda, bahili, ndio vimewafanya wameweza kujenga nyumba ambazo hadi sasa hivi generation yetu sisi ndio tunauza na tunarisishwa, tunauza, tunapata hela, tunatamba, tunafanya biashara na nini, lakini chanzo kilitoka kwao, generation yao. Hawakujali wao kuitwa kuda, kuitwa bahili, mzee bahili kweli lile, hawakujali, lakini yao yaliwanyokea. Hasa mjomba, jifunze kusema no, hapana, haiwezekani. Mjomba, sometimes kutokana unashindwa kusema hapana, unashindwa kusema no, haiwezekani, unajikuta hata ile hela yako ile mjomba ya mwisho kabisa mtu anakuomba, lakini unao unampa. Tunajenga tabaka la maskini kuwasaidia maskini wenzao. Yaani unajikuta wewe upo chini, lakini maskini unasaidia tena maskini wenzako, unazidi kudidimia chini, huwezi kuamka. Kwa hiyo sometimes lazima uweze kusema hapana, hiyo sina. Ukiweza kusimamia kwenye hivyo, mi sina hela, hapana, nimechoka, nimeuawa, basi utaweza kuonekana na roho mbaya, lakini ndiyo safari yako ya mafanikio. Sijasema kwamba usimsaidie mtu, hapana. Labda yule mtu mwenye shida kwelikweli, kakwama kwelikweli, ndo umsaidie. Mwenye shida ya ukweli kabisa kakwama, ndo umsaidie, lakini sio ovyo ovyo kwamba kasema tu naomba hela fulani, una uhakika naye ushamtumia, wewe unabaki unaenda unazidi kudidimia chini, yeye anazidi kuinuka. Ivan the Don, keep watching my videos, very very useful to you. Zitakufundisha mambo mengi sana. Asante na kutakia siku njema, ubarikiwe.